Tukio la makabidhiano ya ofisi. Tukio hili linaakisi mambo mawili kwa matatu. Moja, mipango ya Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo anayempangia mwanadamu yoyote utaratibu mzima wa maisha kutoka siku aliyozaliwa hadi siku ambayo atakufa. Lakini jambo la pili, tukio hili linaakisi maamuzi yangu ambayo niliyafanya ya kuenda kushiriki katika siasa na kutoka kwenye utendaji. Na maombi haya niliyapitisha kwenye mamlaka zangu za uteuzi na mamlaka zangu za juu kwa utaratibu uliowekwa, na baada ya kupata ridhaa hiyo nikaanza mchakato wa jambo hilo. Lakini jambo la tatu ni ilham ya Mwenyezi Mungu kupitia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kumuona Mheshimiwa Hamida Musa Hamis amteue badala ya mimi kuondoka awe mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Yote haya matatu ni sehemu ya utaratibu uliopo kisheria, kikatiba, lakini pia na miongozo mbalimbali ya serikali ya kuhakikisha kwamba pale ambapo mtu mmoja anakuwa anaondoka, basi mwingine anapaswa kuchukua nafasi ili hatua ziendelee. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tarehe 23 Novemba 2023 wakati nakabidhiwa ofisi hii na Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, nilisema kwamba kwa kuwa nimeshateuliwa, ninachosubiri ni kutenguliwa, ila namuomba Mungu nitenguliwe nikiwa salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba sikufika hatua ya kutenguliwa, badala yake ameteuliwa mwenzangu kutokana na jukumu nililoamua kwenda kulifuata, ambalo nalo pia jukumu hilo lina mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu kapanga nifanikiwe, basi nitafanikiwa na nitaendelea. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hakupanga hivyo, sitofanikiwa na nitarudi kazini mahali pengine nitakapopangiwa. Na popote pale nitakapopangiwa na serikali, huwa nawatania watu toka huko nyuma, kwa serikali hii, kwa sababu ya uchungu wa nchi yangu, hata nikipangiwa usheha basi nitafanya. Sasa waheshimiwa, leo ni siku fupi na si siku ya maneno mengi, ni siku ya makabidhiano. Na ni makabidhiano ya ofisi ili kuacha mchakato mwingine uendelee kwa utaratibu uliowekwa. Na kiutaratibu kwa ofisi zetu kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza, yule aliyeteuliwa awe ameapishwa. Mheshimiwa Hamida tayari ameapishwa, maana yake tayari ana mamlaka na madaraka ndani ya mkoa huu wa Kusini Unguja. Kwa hiyo hata mimi ningelijitia wehu nikakimbia nsije kumkabidhi, basi bado angeliendelea kufanya kazi kama mkuu wa mkoa akiwa na madaraka na mamlaka kamili. Lakini kwa sababu tumejiwekea utamaduni kwamba kila anapoondoka mmoja, yule anayeondoka anamkabidhi yule aliyekuja. Kwa hiyo na mimi nimekuja kutimiza utamaduni huo wa kumkabidhi mwenzangu. Lakini nataka nitumie fursa hii kwa kweli, baada ya kumshukuru Mungu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini vile vile nimshukuru na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kuridhia na vile vile kuniteua kushika nyadhifa mbalimbali katika wakati wao wa utawala, lakini vile vile kuniridhia kuenda kushiriki siasa baada ya hatua hiyo. Na ninawashukuru kwa sababu nikiwa katika maeneo mbalimbali, nikiwa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa awamu hii ya 8 na 6, na nikiwa pia kwenye mkoa wa Kusini Unguja, muda wote na nyakati zote walinipa mashirikiano makubwa katika utendaji wa majukumu yangu ya ukuu wa mkoa. Na hayo yaliyotajwa na katibu tawala hapa kuwa ni sehemu ndogo ya mchango wetu wa mafanikio katika mkoa au mikoa hii, basi yalitokana na jitihada, maelekezo na miongozo yao. Nawashukuru sana. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya wote. Nimshukuru Mheshimiwa Othman, nimshukuru Mheshimiwa Galos ambaye ameondoka, kwa mkoa huu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Sadifa ambaye yeye tulikaa mkoa huu lakini pia mkoa wa Kaskazini, pamoja na Mheshimiwa Hamid kwa kipindi chote ambacho nilikaa nao na wao walinisaidia vizuri majukumu yangu ya ukuu wa mkoa. Ombi langu kwao waendelee waliopo. Hata Mheshimiwa Rajabu namshukuru sana, maana nilianza naye Kaskazini pia. Mheshimiwa Hamida, wewe nitakushukuru mwisho kwa shukurani maalum. Kwa sababu na wewe nimekaa nawe pia nikiwa mkuu wa mkoa mkoa huu huu pia na mkoa wa Mjini Magharibi vile vile. Kwa hiyo muda wote ambao nilishiriki nao kwa kweli walinipa mashirikiano, mshikamano, na kwa kweli tulifanya yote hayo kwa pamoja. Pale ambapo palitokea dosari, basi tulikaa mezani tukatatua dosari hizo. Hatimaye azma ya serikali ya kuhudumia wananchi ikaendelea kupatikana bila ya changamoto ya aina yoyote. Lakini nitumie pia fursa hii kipekee pia kuwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vya SMZ. Kwa nyakati zote na maeneo yote, vyombo hivi vya ulinzi na usalama vilinipa mashirikiano makubwa sana kuhakikisha kwamba majukumu yetu ya ulinzi na usalama yanaimarika siku hadi siku. Bila ya wao kutekeleza wajibu wao ipasavyo, basi mikoa hii niliyoongoza kwa kipindi hiki isingelikuwa salama wala tusingelikuwa na mafanikio hayo ambayo tunayazungumza. Naomba pia nitumie nafasi hiyo kuwashukuru viongozi wa mkoa kwa ujumla wake. Katibu tawala mkoa kwa kweli amekuwa akituongoza vizuri na ana uzoefu mkubwa sana. Mheshimiwa Hamida, mtumie vizuri Mheshimiwa nani, Katibu Radhia. Yeye raha yake moja, akinyoosha anakuwa amenyooka, hapindi, hana kupindapinda, akinyoka ananyoka. Sasa hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo endelea kumtumia vizuri katibu tawala huyu na makatibu tawala wengine na wakurugenzi, na ninaamini kwenye kazi yako hii watakusaidia na itakuwa ni nyepesi sana. Niwashukuru watumishi wote wa mkoa, wa wilaya, wa mabaraza pamoja na halmashauri, ambapo kwa ujumla takriban tuna watumishi 395, wakiwepo watumishi 73 wa muda na waliobaki ni wa kudumu. Wote kwa umoja wao na kila mmoja kwa nafasi yake, najali na thamini na nashukuru mchango wake katika maendeleo ya kazi yetu katika mkoa huu. Kila mmoja kwa nafasi yako, hata kama unajiona mfyagiaji, basi huko kufyagia kulikuwa kuna mchango kwenye maendeleo ya mkoa huu. Na hii ndiyo falsafa nzuri, na ndio maana Katibu Radhia akawa amesema kwamba hata jambo dogo ningetamani watu wote wakashiriki, kwa sababu tunapokuwa wamoja ni rahisi sana kufika na tunafika tukiwa salama, lakini tusipokuwa wamoja ni tabu kufika na tunapofika hatuko salama. Kwa hiyo hii ni rai yangu kwamba tuliendeleze. Nishukuru sana vile vile sekta mbalimbali za serikali ziliopo ndani ya mkoa na zilizo nje ya mkoa. Zimetusaidia sana kufanya vizuri kwenye maeneo mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nikigusa kwa mfano wa sekta ya elimu, mwaka 2023 nilivyokuja tulikuwa tuna wastani wa ufaulu wa asilimia 84. Lakini wakati naondoka hapa mwaka jana matokeo yanasoma kuwa tuna ufaulu wa asilimia 94.47, ambapo tumeongeza wastani wa asilimia 10 ya ufaulu kuelekea matokeo mazuri zaidi. Lakini mbali na hilo, kwa upande wa uwekezaji ambao waliutaja katibu tawala, ni kweli tumeimarisha sana uwekezaji, na tumeimarisha kwa sababu mwaka 2023 wakati naingia hapa, uwekezaji katika mkoa huu tulikuwa na miradi iliyosajiliwa na ZIPA ipatayo 95, lakini wakati naondoka hapa basi tuna miradi iliyosajiliwa na ZIPA zaidi ya 180 kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja na kidogo. Hiyo ni dalili tosha kwamba kasi ya uwekezaji kwenye mkoa huu ni kubwa, Na kasi hiyo yumkin itakwenda sambamba na uhitaji wa miundombinu, huduma pamoja na ulinzi na usalama kwenye mkoa huu. Naamini kwa weledi na umahiri ulionao na uzoefu mkubwa katika tawala za mikoa, hili kwako halitokuwa gumu na litakwenda vizuri. Ndugu wafanyakazi wenzangu, mimi mwenzenu sijaacha kazi rasmi, lakini nimechukua likizo bila ya malipo. Na nimechukua likizo bila ya malipo kukidhi takwa la sheria za nchi yetu za utumishi wa umma, kwa sababu ningelitamani niende huko bila likizo ili tuendelee kuwa wote, lakini sheria haziko hivyo. Ninalazimika niache kwanza hili nililo nalo nikafanye hilo. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, lakini naomba pia wakati unajiuliza na jambo moja lifikiri. Nilibahatika kufundishwa na mwalimu mmoja mwenye asili ya Kihindi akiitwa Profesa Arora kule Arusha. Alituambia jambo moja. Moja ya sababu ya nchi nyingi za Afrika zinachelewa kupata mafanikio ya kasi si uhaba wa rasilimali, ziwe rasilimali watu au ziwe natural resources, lakini kuna tatizo kubwa sana la kufanya maamuzi, decision making. Ni wazito sana wa kufanya maamuzi, na kila mmoja ana hofu ya kufanya maamuzi kwa kuogopa madhara hasi ya maamuzi hayo. Sasa na mimi ni mjasiriamali, na unapokuwa mjasiriamali, moja ya jambo muhimu kama mjasiriamali basi, au sifa kuu ya ujasiriamali ni risk taker. Na mimi nimeamua ku take risk. Nimeamua ku take risk, lakini kwa kiasi kikubwa risk unayochukua kama mjasiriamali kwa kadri iwezekanavyo inahitaji iwe calculated. Nina matumaini kwamba na mimi nimecalculate vizuri risk ninayochukua. Nina matumaini hayo. Na kama nimeicalculate vizuri, basi ninaamini nitafanikiwa. Namtanguliza Mungu na mimi mwenyewe nafanya jitihada, lakini naamini kwa uwezo wake Mungu nitafanikiwa. Walioko huko walio wengi wamekuwa wakitutisha, sijui kwa dhamira zipi, ama tusiingie au sijui kuna nini, lakini na mimi ngoja nikaone. Ngoja nikaone, pengine nikiona mie na wengine watakuja wengi huko. Na hasa tulioko serikalini tumekuwa tukitishwa sana tusiingie huko kwa namna moja au nyingine, yani whether direct or indirect, lakini tumekuwa tukitishwa sana. Sasa niacheni mimi nimejitoa muhanga, kama ilivyo ile nyimbo ya nani, ya mashujaa, sijui ndio ya nini, ya sisi sote, muhanga wao wamejitoa, si ndio? Bana, mimi najitoa muhanga kwa ajili yenu. Nikifa huko basi mliobaki mtakuwa mmejifunza. Mliobaki mtakuwa mmejifunza kwamba da, kumbe kule sio kwa kuchezea. Lakini na mimi naamini nitakuwa nimeonja hivi inakuwaje huko. Lakini niombeeni kwa Mwenyezi Mungu hilo ninaloliomba nifanikiwe, na hilo ninalifanya ikiwa ni sehemu ya dira ya maono nilionayo toka huko ninakotoka, isipokuwa njia haikuwa hii. Nilivyokuwa nipo serikalini nimeajiriwa, nilikuwa ninatazama kwamba nini nifanye nikistaafu. Nilikuwa nina mambo mawili. Jambo moja, ndoto zangu nikistaafu nifanye kazi na asasi za kiraia kuhudumia jamii. Hiyo ndoto yangu ya kwanza. Ndoto yangu ya pili, nikipata hata kama part time training, nifundishe vyuoni. Hizo ndiyo ndoto nilizokuwa nazo. Sasa nimekuta kuwa naenda kwenye jamii, lakini kwa kupitia njia nyingine. Badala ya kupitia asasi za kiraia, naenda kupitia vyama vya siasa. Kwa hiyo bado naendelea kutimiza ndoto nilizokuwa nazo katika mikakati yangu, lakini naenda kuzitimiza katika mtazamo na mwelekeo tofauti. Ninaamini kwa kuwa nina nia njema, basi na Mungu atafungua njia. Na nyinyi nikutakieni kila laheri. Nikutakieni kila laheri. Mwenyezi Mungu akujalieni mfanye kazi vizuri zaidi. Na mimi nilivyokuwepo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi hawa na watumishi wa serikali, vyombo vya ulinzi, lakini pia na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, walinipa mashirikiano makubwa sana sana, na kushukuruni sana kwa mashirikiano hayo. Ombi langu kwao, niombe muongeze mashirikiano mlionipa, mumpatie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na wafanyakazi wote wana matarajio makubwa sana nawe, makubwa sana. Kwanza nikupongeze kwa kuteuliwa, na kama alivyosema katibu tawala, ukiwa mwanamke wa kwanza kwa kisiwa cha Unguja kushika nafasi hiyo. Ukisikia hivi vitu kwanza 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 vina maana yake. Na moja ya mantiki au maana ya kwanza ni kwamba wewe sasa utawafungulia wanawake wengi njia. Maana yake ukideliver vizuri, wanawake wengi wataendelea kupewa kwenye nafasi hizo. Mimi nilibahatika kuwa kijana wa kwanza kuchaguliwa kwenye ukuu wa mkoa wakati niko mjini wakati ule. Lakini nilivyoanza nikafungulia vijana wengi njia, tena wakapewa wengine ukuu wa wilaya. Sasa naamini na wewe utafungua njia hiyo kama ambavyo kwa kule Pemba Mheshimiwa Salama amefanya, basi yumkini na wewe utafanya. Ingawa Mheshimiwa Salama yeye alimkuta, nadhani kulikuwa kuna Bi Teresia kule, aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, na Bi Mwanajuma, lakini kwa Unguja wewe ni wa kwanza. Kwa hiyo hii kwa kweli ni maalum kwako. Ndugu viongozi na watendaji, Mheshimiwa Hamida namjua kidogo, na ndio maana nikamweka mwisho kumsema. Kwa kweli mimi binafsi nilianza naye kwenye kazi hizi za tawala za mikoa. Tawala za mikoa mimi nilianza ukatibu tawala wa mkoa, kwa wakati huu inaitwa afisa tawala. Na nimeanza afisa tawala nikitoka Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji na Nishati, nikiwa mkurugenzi wa mipango, sera na utafiti. Na nilivyochaguliwa, bosi wangu alikuwa Mzee Abdalla Mwinyi Hamisi. Nilipofika ofisini kwake aliniuliza maswali mawili, huwa siyasahau. Swali la kwanza, unafikiri kwa nini ukatolewa huko kwenye ukurugenzi huko wizarani kwa mambo yote hayo ukaletwa huku? Swali lake la pili, unafikiri hii ni promotion au demotion? Haya ndo maswali yake mawili aliyoniuliza. Swali la kwanza nikamjibu, Mheshimiwa, kwa bahati mbaya sana hilo swali uliloniuliza na mie mwenyewe najiuliza, maana sijui. Kwa hiyo ukipata jawabu na mimi nisaidie jawabu la swali hilo, kwa nini? Lakini swala la pili kwamba je, hii ni promotion au demotion? Nikamwambia hii ni determination. Nikidetermine kuwa hii ni demotion, itakuwa kweli demotion, kwa sababu mindset yangu itakuwa imesoma ni demotion, kwa sababu nimetoka kwenye wizara nimekuja kwenye mkoa. Kadhalika nikidetermine kuwa hii ni promotion, pia ni promotion. Kwa sababu gani? Nilivyokuwa kwenye wizara nilikuwa mimi namtegemea katibu mkuu, lakini nilivyokuja huku mimi ndio sawa na katibu mkuu kwenye huu mkoa. Kwa hiyo ni promotion. Kwa hiyo sasa hiyo ni determination. Akainama akanambia, dah, hili swali la pili ulivyonijibu wala sikutaraji kuwa ungenijibu hivyo. Lakini ndo nikawa nimemjibu hivyo kwa kubahatisha. Sasa swali hilo hilo naweza nikaulizwa huko jimboni, hivi kutoka ukuu wa mkoa ukaja ukagombea ubunge ni promotion au demotion? Narudi tena najibu ni determination. Ukidetermine kuwa ni promotion, it will be a promotion. Kadhalika ukidetermine kuwa hiyo ni demotion, it will be a demotion. Kwa hiyo Mheshimiwa Hamida nilianza naye nikiwa mkuu wa wilaya ya Magharibi kabla haijagawiwa kuwa Magharibi A na B. Na wengi pengine hawajui historia hii, pengine nyewe leo mtafaidi kidogo.